Fasihi simulizi, soma wimbo ufuatao kisha ujibu maswali. Ee mpwa wangu, kwetu hakuna muoga, uoga ukikufikia, wenda ni akina mamayo. Fahali tulichinja, ili uwe mwanamume. Wewe mpwa wangu, kisu ni kikali ajabu. Iwapo utatingiza kichwa, uhamie kwa wasiotahiri. Wanaume wa mbari yetu, si waoga wa kisu. Wao hukatwa macheo hadi machweo. Iwapo utashindwa, wasichana wote watakucheka. Ubaki msununu. Simu nimepokea, ngariba alilala jikoni. Visu wametia makali, wewe ndiwe wangojewa. Hadharani utasimama, macho yote yawe kwako. Iwapo hautastahili kisu, jiuzulu sasa mpwa wangu. Hakika tutakusamehe, mwaka kesho unakuja. Asubuhi ndio hii, mama mtoto aamshwe. Upweke ni uvundo. Iwapo utatikisa kichwa, iwapo wewe ni mume, kabiliana na kisu kikali. Hakika ni kikali, kweli ni kikali, wengi wasema ni kikali. Mbuzi utaipata na hata shamba la mahindi. Simama imara, usiende kwa wasiotahiri. Taja na uthibitishe shughuli zozote za kiuchumi za jamii ya wimbo huu. Kwanza tunaona ni kilimo pale anapoongelea kuhusu shamba la mahindi, anaongelea mbuzi. Haya, kisha nani mwimbaji wa wimbo na anamwimbia nani? Nakaa ni mjomba. Anamwimbia mwanawe kwa maana anamuita mpwa. Kisha anamwambia ni yeye awe tayari kuingia. Haya, huu ni wimbo wa aina gani? Hizi ni nyimbo za jandoni kwa maana anaongelea kisu. Hivyo zinaweza kuitwa nyiso. Msimulizi wa wimbo huu ana taasubi ya kinyume. Thibitisha kauli hii. Tunapoongelea taasubi za kiume, kusema kwamba mtu ana kasumba ama kuaminika kwamba jinsia fulani ni bora kuliko nyingine. Yeye anaonelea kwamba jinsia ya kiume ni bora kuliko ya kike, kwa maana anasema kwamba iwapo utashinda wasichana wote watakucheka. Kisha anashinda akimwambia usihamie kwa wasiotahiri. Alafu nyimbo zina wajibu gani katika jamii? Zinaweza kusifu, kuhifadhi, kuburudisha, zinaweza kupasha utamaduni na kadhalika. Lakini msingi ni tukumbuke kwamba nyiso ni nyimbo zinazoimbwa jandoni wakati wa kupasha tohara. Na zina sifa kama vile kuimbwa wakati wa kupasha tohara, huimbwa ili kumpa atakayetahiriwa ujasiri wa kuhimili uchungu. Kwa mfano hapa anamwambia aha, wanaume wa mbari yetu si waoga, fahali tulichinja ili uwe mwanaume. Kisha ushamiri matusi na dhihaka kwa wanaogopa kisu cha ngariba. Unaona vile anavyosema kwetu hakuna muoga. Haya, pia wasifu waliovumilia ukali na uchungu wa kisu. Angalia huu ubeti wa mwisho unasema iwapo wewe ni mwanaume, ni mume, Unaona ni inamdhihaki. If indeed you are a man, you are a man enough, eh? Kabiliana na kisu kikali. Na namwambia kweli ni hakika ni kikali. Kweli ni kikali. Wengi wasema ni kikali. Mbuzi utaipata. Unapata vinaelezea ama vina sifa tele za historia ya jamii. Mfano hapo tunaambiwa kwa wanaume wa mbari yetu si waoga wa kisu, wao hukatwa macheo hadi machweo. Hivyo husifia mashujaa wa jamii ambao walitahiriwa. Aidha huandaa umuhimu wa nyiso ni kuandaa wanaotahiriwa kuingia katika tabaka lingine la utu uzima. Unaona kwamba anamwambia iwapo haustahili kisu, jiuzulu sasa mpwa wangu, hakika tutakusamia mwaka ujao unakuja, asubuhi ndio hii. Mama watoto aamshi.
Kisha anamwambia kwamba kishamaliza hivyo ni kwamba atapata staha, hataweza kuchekwa ikiwa ataweza kupashwa tohara. Na pia atapata mbuzi waliweza kuchinja fahali kwa ajili ya ili aweze kuwa mwanaume. Hivyo alikuwa tu ni mtoto, sasa anaweza kuwa mwanaume. Haya, hata sidhani ikiwa ilikuwa mjomba, inaweza kuwa ilikuwa ni anaitwa nani? Amu, kwa sababu anamwambia uoga ukikufikia huenda ni wa akina mamayo. Akina mamayo inamaanisha kwamba anamwambia unless it's from your mother's side maternal, so inamaanisha kwamba anayezungumza ni from the paternal side of the nafsi nenewa. Kwa heri.